Shehe wangu. Sisi tunataka furaha, hatutaki jambo jingine lolote. Na kama timu Simba inakutia hasara, lala mbele, kafie mbele, kafanye shughuli zingine. Wewe bilioni 87 ndani ya miaka 7, si kiwanda hicho she. Aache kutengeneza kiwanda akaweke bilioni 87 kwenye Simba. Akili za kuambiwa changanya na zako ndugu yangu. Yule ni Muhindi she. Muhindi aache kutengeneza viwanda bilioni 87 akaiweke kwenye Simba. Timu ambayo alikuwa anahitaji yeye apewe asilimia 51 kupitia waziri wa sanaa na michezo aliyokuwepo kipindi kile.
Nape.
Achana na Nape. Mzee wetu wa Mbeya Kyela.
Yupo.
Mzee wetu wa Mbeya Kyela kama unamkumbuka vizuri.
Nataka kusema
Harrison Mwakyembe hakupinga hilo swala.
alipinga.
Akabadilisha, ikabidi ionekane kwamba anatakiwa apewe asilimia 49. Lakini asilimia 49 kuna vilabu kama vinne nchi hii. Kuna African Sports ya Tanga, kuna Coastal Union, kuna Simba Sports, kuna Yanga, alafu kuna hawa Pan Africa. Sawa, ya Dar es Salaam. Hizo ni timu za wanachama kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Kama kuna mwekezaji anataka kwenda kuinvest kwenye hizo timu, anatakiwa apewe asilimia 49, lakini kwenye asilimia 49 asiwe peke yake. Wawe watu kuanzia watatu au wanne mpaka kufikia saba. Huyo bwana alioitisha press yake ya kujirekodi jana hataki, anataka awepo peke yake. Na awepo peke yake, mambo anayotufanyia ndo kama haya. Anakuja kutuambia amewekeza bilioni 87 ndani ya miaka 7. She, hem tuache. Kwa sababu kama umewekeza kweli bilioni 87, basi hiyo ni hasara umekula. Na kama umekula hasara, unaendelea kukaa kwenye sehemu inayokupa hasara wewe. Inawezekana vipi? Jibu linakuja ni kwamba anafaidika. Anatangaza mabiashara yake. Kuna unga sasa hivi unaitwa Simba Premium, unaujua huo she? Unaitwa Simba? Ameuanzisha na ametoa hiyo product kupitia makampuni yake Mohammed Enterprises. Si unaelewa vizuri? Inaitwa Simba Premium. Unga huo shekhe. Anatumia brand ya Simba kufanya mambo yake. Hebu waachane na sisi kwa sababu sisi sio wasikivu wala sio waelevu. Timu imeshamshinda. Sawa eh? Alafu hizo bilioni 87 alizowekeza zinatosha. Kaishakula hasara ya kutosha. Aachane na hawa watu. Hawa watu watajipanga tu wenyewe, watafika wanapotaka kwenda.
Sasa
Watafika wanapotaka.
fika
Tulishakuwa na marehemu Zakaria Hans Poppe sisi. Hatukupata ziki na kadhaa kama hizi Sheikh. Hatukuzalilika kama hivi. Tulikaa misimu mitano si hatuna ubingwa, lakini tulilizika kwa sababu tulikuwa tunajua timu yetu haina hela, mtu anayefanya usajili kwa kutumia pesa zake ni Zakaria Hans Poppe. Lakini wachezaji wa Kitanzania walikuwa wakiwasajili na sajili quality player, kama unakumbuka vizuri. Walianzisha programu yao ya kuchukua watoto wa timu B kuja juu. Leo hii tunaona kina Jonas Mkude, kina Ibrahim Ajibu, unasemaje kile kizazi? Akikuisaidia Simba? Kilisaidia Simba Sports, na watu tulilizika kwa roho moja kwamba timu yetu haina pesa, inajitafuta, mtu anayefadhili na kutoa pesa zake mfukoni ni marehemu saizi kazikwa Iringa. Tulilizia. Timu ilikuwa ikipoteza ikifungwa tunaumia kwa sababu ni timu yetu, lakini tunajua timu haina pesa. So yeye ameng'ang'ania kukaa kwenye kivuli cha uwekezaji, kumbe hana lolote, si chochote. Yeye ni kanjanja kama makanjanja wengine, eti tajiri namba moja kijana Afrika Mashariki anayemiliki Simba. Simba inatokana inaitwa Aviola. Simba inaitwa Bonge la Dada. Inawezekana kiakili kweli she? Yaani kiakili inawezekana? Simba ina, yani saizi imekuwa inazidiwa kupa, yani Simba sasa hivi wanaweza wakagombea mchezaji na Singida wakanyang'anya. Singida unaowajua wewe. Au nikupe mifano?
Singida Black Stars hawa. Singida Black Stars hawa.
Nikupe mifano. Simba tulinyang'anya Athabada, alikuwa anakuja Simba. Kacheza wapi mwisho wake?
Na Adebayo.
Achana Adebayo. Athabada wa moto katoka Sekmemosa na Trabitra. Walikuwa hawaji Simba.
Mliingiza mkasema kwamba mtani kawasaidia.
Nani?
Sema Yanga
Sisi hatujui habari za mtani, sisi tunajua ni Singida, wanacheza Singida. Sasa nakuuliza wewe sasa. Pale Simba Sports una namba 10 kama Athabada.
bado hajatokea bado.
Lakini kaenda kucheza Singida, Simba tulimshindwa. Au mabeki wako wote wakati chukua uloacha ulobakia nao una beki kama Trabitra. Kusanya wote hao. Alafu nakuja unatufanyia press ya dakika 6 unatuletea ukanjanja sisi tukusikilize tukuelewe. Ndani ya miaka 4 unatufanya kama sisi watoto. Kawaongopewa nao bwana kwa kuwapelekea pipi. So sisi bwana. Sisi hatuna faida yoyote na wewe, tumeshachoka, hatutaki lolote si chochote. Lala mbele mzee, kafie mbele baba yangu.
Tuachie Simba yetu, imesha kushinda. Umeshindwa kusajili, umeshindwa kufanya jambo lolote. Unatuletea wachezaji wa kitapeli tapeli, kina Sawadogo, sio kina nani, sio kina Okejepha. Hizo zote ni takataka, haziwezi kuvaa jezi ya Simba bwana. Ndio maana wanashindwa, wanazidiwa, uwezo wao ni mdogo. Simba mahitaji yake ni makubwa. Wewe na watu wako wote. Mimi hakuna cha Mangungu, hakuna cha nani. Yaani wewe Mangungu na ambao unaweka kwenye gunia moja na fungasha na tupa baharini.
Wao wapisho.
Wote waondoke, zije sauti mpya, vijana wenye hali, wenye kujua kuipambania timu. Hao wale wale shehe ndio wanaotufelisha. Watu wameng'ang'ania kwenye timu yote ya geni, yuko Simba toka miaka ya 80 jamani. Simba haina watu wapya. Si ndio maana hata hawataki kusajili wanachama wapya, kwa sababu wanajua wakisajili wanachama wapya Simba ina watu wengi. Kwenye level ya serikali, kwenye level ya wanachuo huko wapi, watu wana madigrii mawili matatu huko. Wanapenda Simba, wana vision kubwa, wana uwezo wa kuja Simba wakaiongoza, wakaleta mipango yao, wakaweka hivi, wakaweka hivi, wakaweka hivi. Walitangaza tenda, walitangaza nafasi ya mkurugenzi wa wanachama. Uongo kweli? Kabla huu msimu katikati wakatoa sifa na vigezo, watu wamesha apply sana she. Wanaambiwa subiri subiri. Kwa hiyo wanakuja kwenye Instagram kwa sababu kuna wanasimba wengi ambao na wenyewe hamnazo.
Na wengi walikuwa ni wanachama wa Simba maarufu.
Yes. Watu sahihi, watu wa mpira wanaojua kumpira, kina Juma Nkamia walipigwa chini kwenye uchaguzi. Kina Moses Kalua walipigwa chini kwenye uchaguzi. Yaani wewe kwenye vita ya kusajili mchezaji mkubwa na wa maana unaenda na mtu anaitwa CPA Samasudi she, kweli? Vita ya usajili unagombania mchezaji, unaenda na mtu wa CPA Samasudi. Yaani huyo CPA Samasudi, huyo Dr. Muba, huyo Mama Asha Baraka upande wa wanachama na Wema Ngungu wanaenda kupambana na watu kama kina Zaolo matelefoni, mtu ambaye anaweza akatoa pesa yake mfukoni, sawa, akamsajili hata Pacome Zouzoua, afu ile pesa akarudishiwa na klabu baadaye kwa mipango mingine. Unaweza ukashindana naye?
Kwa maana ana uhakika hela yake anatoa inarudi.
Sijui unanielewa vizuri. Unaenda kupambana na mtu kama Antonio Mavunde kwenye kugombania mchezaji. Wewe ukienda ukiambiwa shilingi kadhaa mpaka urudi kupiga simu, jamani yeye nimeambiwa shilingi kadhaa, akati yeye anaweza kutoa pesa yake pale pale mfukoni, afu akatoa taarifa, jamani huyu mchezaji kasajiliwa kwa shilingi kadhaa, mshahara wake ni shilingi kadhaa, kasaini miaka miwili. Ah, haina shida bana, wewe maliza hukumu, mambo akija atakaa sawa sawa. Unaenda kushindana na mtu kama Mwigulu Nchemba. Hao ni watu wa kamati tendaji ya Yanga Afrika nimekutajia. Hao kwanza alhamdulillah Mungu kawapa riziki, wote wana maisha. Wako vizuri. Wanaweza wakafanya kitu kwa ajili ya mapenzi yao na Yanga akatoa pesa zao mfukoni. Huyo Mama Shabalala anaweza akatoa pesa yake mfukoni kwa ajili ya Simba, anamlipa mshahara mchezaji gani?
Lakini wenyewe si wapo huko vigogo.
Nani? Unayemjua wewe kwenye ngazi ya uongozi wa Simba nitajie.
Sasa alikuwa waziri mkuu Majaliwa.
Nani? Ni yupo kwenye kamati tendaji ya Simba Sports?
Asi kwa nini hamjamuingiza? Si ni yeye ndio hamjamuingiza.
Labda na yeye hawezi kuvutiwa kusogea pale kwa heshima yake ya waziri mkuu alionayo mheshimiwa, anasogeaje kwenye timu ina watu makanjanja ambao wanazungumza lugha moja, huku nje wanawadanganya watu kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, ila ndani lugha wanazungumza lugha hiyo moja, kama Kichina kama Kisukuma, wanajua wao.
Na ipo na naibu spika Zungu.
Ina watu wengi, hao ndio watu wanatakiwa wawepo kwenye kamati tendaji ya Simba Sports. Sasa Mama Tulia Ackson, unaelewa vizuri, Mzee Zungu, unaelewa vizuri, watu kama kina Job Ndugai, unaelewa vizuri eh? Watu kama unazungumzia waziri mkuu, unaelewa vizuri ndugu yangu eh? Tunakuja kwa watu kama kina Hamisi Mwinjuma, watu ambao wana ushawishi, wanaaminika kutokana na majukumu yao walionayo kwenye serikali ya nchi hii. Hata kama mwekezaji analeta ukanjanja, wana uwezo wa kwenda sehemu wakapata fungu la pesa wakaweka kwenye Simba Sports Club, Simba ikafanya usajili, mambo yakaenda, wadhamini na makampuni yote wakileta pesa wakarudishiwa pesa zao wakapeleka sehemu husika. So hawa watu tulionao nilokutajia kina CPA Samasudi, kina Dr. Muba ambao wanaichukua Simba wanakaa nayo ndani, wanajifungia wao kama wao wa kupata maslahi yao binafsi.